Kero yake yani, saa nyingine ukienda hata kuchukua hizo dawa changamoto, unahisi fulani ataniona, fulani ataniona,
Ah, kero ilikuwa ile hofu.
hofu.
Dawa yetu umeitumia,
Kweli zinaleta adha sana.
dawa yetu umeitumia siku ngapi?
Toka tarehe 14 mwezi wa 3, baada ya ile pakeji ya mwezi na siku 14 nimemaliza, nimechukua tena ile ambayo ni ya miezi 3.
Mwezi wa tatu.
Sasa ndo nimeanza mwezi wa kwanza.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
AB.
AB. Kero yote katika mwili wako ilikuwa ni ipi?
Kero katika mwili wangu ni nilikuwa sipati usingizi kabisa, lakini nilipoanza hizi dawa napata usingizi, nalala vizuri. Afu pia nilikuwa ninafanya kazi ndogo nachoka, lakini baada ya kuanza hizi dawa nafanya kazi mpaka watu wananiuliza umekuwa pia au kichaa. Yaani nafanya kazi kama kichaa, ninakuwa na nguvu, nimekuwa na nguvu.
Na shughuli zako ni za nguvu au sio za nguvu?
Sio za nguvu, za kukaa. Na kingine, wakati natumia hizo dawa, yaani kuna saa kama akili kama inavurugika vile, yaani kuna saa huelewi kitu.
Unatumia ARV? ARV.
Wakati natumia dawa unakuwa kama vile huelewi. Unaweza ukaongea na mtu hivi humuelewi, yaani uko naye tu hivi anakusemesha lakini humuelewi. Lakini baada ya kutumia hizi naona akili yangu imefunguka, yaani ilikuwa kama mnazibu akili.
Akili yako imefunguka. Hebu andika vitu vinne ukanunue. Au kichwani, hauwezi kuandika hata kwenye simu. Vitu vidogo tu, sio vitu.
Nini na nini?
Kitunguu swaumu viwili.
Vitunguu saumu.
Kitunguu swaumu, limao nne.
Vitunguu saumu ngapi?
Viwili tu, na limao nne, fungo mbili za mchaichai na karafuu hata vijiko viwili.
Limao nne na karafuu. Karafuu ya unga ile magome ngapi? Kipakiti kizima labda unauza.
Kipakti unaweza ukanunua hata kipakti kimoja au viwili hivi, mradi upate vijiko. Ikisia unaweza kupata vijiko viwili,
Kwa hiyo kitunguu saumu kimoja tuseme, limao viwili, haya limao nne na karafuu.
saumu viwili akiba. Na mchaichai fungo mbili.
Ni wapi hilo soko sasa?
Hapo tukivuka barabara hapo kwenye Magomeni Usalama, hapa si mapipa, kituo kinachofuata inaitwa Usalama, ndo kuna soko hapo. Piga picha hichi kipimo, alafu baadaye tutapiga picha ya kipimo cha pili.